Yo, yo, what's poppin'? This is Diamond Platnumz. Make sure you check out my performance of Giddy on Grammy.com's Global Spin, representing Swahili Nation. You already know.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi naitwa KP Kapaya na hii ni Planta Media. Asante kwa wewe ambaye usha subscribe channel yetu na unahakikisha kabisa kila video ambayo tunaiposti wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu, so shukrani kwako. Leo bwana, tuta review au tutaiangalia video ambayo performance ambayo kaifanya Mondi huko Grammy. Amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anatuwakilisha sana nchi za nje, na anakuambia hivi ni ana kauli yake anakuambia Swahili nini?
Umeniacha kidogo kwenye Swahili Nation ya.
Swahili Nation.
Sema mshikaji inaonekana ile nyimbo ambayo ameifanya ni kama muundo wa jeje, sio jeje hivi, unajua ile? Yeah.
So kuna maandishi ambayo kayaandika pale. Ngoja tusianze kwanza kwenye maandishi, tuanze kwenye kuwakilisha taifa. Tumeona wasanii wengi wamekuwa wakikwama, hawafiki huko Diamond ambako anafika. Sasa sijajua kwa nini au kipi ambacho kinawakwamisha hawafiki ambako Diamond anafika. Diamond amekuwa ni msanii ambaye anatuwakilisha sana, so amekuwa ni msanii ambaye anafanya tuyapite mataifa mengi ambayo yapo karibu yetu, hususan Kenya, hususan Uganda, wapi tumekuwa tukiwapita sana, ila tumekuwa tukiwapita kwa sababu ya Diamond. Tukimkosa Diamond itakuwa ni bonge moja la pengo, semaje?
Sema lakini mimi pia naamini unajua yule mshikaji anakuwa anafanya vitu vikali sana, sijui unaelewa eh. Alafu pia kingine ni connection. Ana connection ya watu wengi sana, afu ni wakubwa ambao wanamfanya mpaka yeye anafika zile sehemu. Lakini tu yote kwa yote, yani watu yani wasanii wengine wachai sana kwenye kuimba vizuri, alafu kupiga beat kali na pia kuwa na mistari mikali kama hiyo ukiinuka, ukinama ya huo nyama.
So ni mstari mkali
Amna hilo, unajua kuna vitu vingine mtu akiwa anavielezea actually lazima wewe ni vikuingia afu unavielewa.
na vikalili haraka.
Sijui unavikalili haraka sana. Kama mimi nimeangalia tu sasa hivi afu nimekalili hicho kipande hicho. Ah, hivyo.
Diamond amekuwa ni msanii ambaye akitoa nyimbo, nyimbo yake inakuwa inakalilika haraka, nyimbo yake imekuwa inashikika haraka sana kwenye kichwa chako, inakuwa inaganda. Hii kwa wasanii wengine sijui imekuwaje kwamba wao kuukalili mpaka usikize mara mbili, mara tatu, mara nne. Marioo sasa hivi naona anakuja vizuri, na Marioo nimeona kabisa kwamba ni msanii ambaye naye atatufikisha huko Grammy. Ipo siku Marioo pia tutamuona kwenye performance ya Grammy. Au wewe unahisi msanii gani ambaye tunaweza tukamuona au ukiachana na Diamond?
Hapo ni Harmonize. Harmonize pia naye unajua kuna mistari fulani hivi anaimba, yani anaupiga mwingi sana kwenye nyimbo zake. Alafu mistari inakuwa ni mikali vibaya mno. Lakini leo ni kwa nini tusigande sehemu moja? Kwa sababu mshikaji ameweza kutuwakilisha vibaya mno kwamba sisi Tanzania tuko namba moja.
Ni Diamond. Japokuwa kaimba kuna vitu hatujavielewa yani alichokimaanisha pale, lakini katuwakilisha.
Amna, unajua chingine ni nini? Ni ladha ya beat, sijui umeelewa. Kwa pale kile ambacho yeye amekiachia kaenda na melody.
Kaenda na melody. Nigeria mwingi wanakwambia.
Amna, afu isitoshe kuna wengine pale ambao wanaangalia wanakuwa wanaelewa hivyo.
Yeah. So pongezi kwa uongozi wa WCB, pongezi sana kwa kaka Mondi. Moja kati ya performance ambayo mimi nimeiangalia imekuwa ina ubunifu mkubwa, design fulani kama alivyoanza ilikuwa ni performance kama ya Jeje hivi, lakini akaja akatubadilishia, yani maudhui yakabadilika, ila yule mdada ambaye anacheza pale alicheza design fulani kama Jeje au
Ai, yani vile ni uasilia, nahisi ni uasilia mzima wa Jeje. Kwa sababu angesema waini waangalie nyingine ya kucheza au madansa, sieni singekuwa kali sana kama ambayo ile pale imekuwa kali. Unajua yule dem naye amewakilisha vizuri ile nyimbo. Yeah, I mean.
Na napenda nisikie kwamba ule ni mbongo au unasema
Amna, yule mbongo, mimi sisemi kama ni mbongo, sio mbongo bwana, yule sio mbongo yule.
bongo so Angel Nyigwe
Amna bwana, sio mbongo. Yule dem afu yule sio Angel, tusidanganyane.
Angel
Amna, yule pale dem inawezekana labda akawa ni mbongo au inawezekana akawa ni mtu mwingine huko. Sema ya ni nzuri actually.
Nigeria hivi.
Iko poa sana.
Bonge moja la video, bonge moja la performance, bonge moja la idea ya audio. So wengi tukutegemea kwamba Diamond atafanya performance ya hivi. Afu hii performance pia imekuwa ni ya surprise. So hatukutegemea kama itakuja kutokea kwa kipindi hichi ambacho tunasubiri tarehe 14 tuone ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.
Bwana, mimi sitaki kuongea mengi. Sitaki kuongea mengi kwa masuala ya tarehe 14. Hiyo tumwachie mwenyewe kama sasa hivi alivyotuachia kitu hicho tunaishi nacho, lakini tarehe 14 nahisi itakuwa ni historia ndefu sana.
Amini.
Bwana, kama umependa performance, umependa idea ya ngoma ambayo kaiachia Mondi, subscribe hapo chini, pia comment neno lolote kumwakilisha Diamond Platnumz. Mimi napenda tukiona bendera za Kitanzania zikipepea kwenye comment, itakuwa ni vizuri sana na itakuwa ni unyama mwingi.
Yeah.
Mimi naitwa KP Kapaya aka Easy Max Boy Chata. Nilikuwa na udogo jina yake simjui bwana, ajitambulishe mwenyewe bwana.
Eh bwana, mimi naitwa Azmina OG. Hii ni The Levels, wasahau pia kuangalia, wasahau kufollow pale ili waweze kupata more updates na notification mengi mengi.
Bwana, The Levels saa 2 leo kitakuwa hewani. So mishale ya saa 2 hivi usikae mbali na Planta Media, usikae mbali na simu yako, usisahau kujiunga maana hatugai.